Sasa hivi hamnielewi na mnaweza kuniona mimi adui yenu. Mimi sio adui yenu. Nalinda kizazi chenu kijacho. Sio adui yenu. Mimi nailinda Tanzania yetu ijayo. Mimi nalinda Tanzania ijayo. Hebu jaribu kuwaza kama Mwalimu Nyerere angekuwa ameiachia Tanzania, tungekuwepo. Nailinda Tanzania kwa nguvu zangu zote na itakuwa.
We, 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 we. Mambo ndio imechemuka sasa. Mambo ndio imewaka na imechemuka kutoka Tanzania. Ndugu zangu, mimi ningependa utulie, unisikilize. Na nilikuwa nimeshazungumza hili jambo na mapema. Nikasema huyu Askofu Gwajima, huyu Askofu Gwajima, hey, lazima atafikwa. Manake mimi nilimsikiliza tu yale mazungumzo yake, kile chenye alikuwa anazungumza. Mimi nikaangalia hivi na nikasema hii serikali haiwezi ikakubali. Maana ni mtu ambaye amesimama kidete na akasema kweli, mimi Askofu Gwajima ni mwanachama wa CCM, Chama cha Mapinduzi, lakini nimedhamiria kusimama na wananchi. Mimi nikaangalia hivi nikasema, jamani, hizi kauli ni kauli kali kweli, haswa kwa serikali ya Mama Samia Suluhu withstand misimamo kama hii. Nikasema hii ni ngumu, mambo yataenda mbali, hatujakawia hata tufike wapi. Ndio tunasikia Askofu Gwajima ameshafikiwa na jeshi la polisi. Ai, my fellow Tanzanians. Anyway, mimi niliwaambia tena na ninakuomba umsikilize Askofu Gwajima. Na by the way, kama kuna mtu mwenye anaweza akachukua some sense kutoka kwa kile ambacho Askofu Gwajima anazungumza, unaweza ukaelewa ni kwa nini nilikuambia hata baada ya Mama Samia kuapishwa kuwa yeye sasa ndiye president, bado all is not done, na mambo yote haiwezi ishia hapa na hakuwezi kukatulia, mambo itazidi kuchemuka zaidi ya hivi. Ndio mambo kama haya, na mimi niliwaambia because yule mtu mwenye hataki sauti fulani siweze kusikika, one way ambaye ataweza kukabiliana nazo ni ku make sure amesima hizo sauti moja baada ya nyingine. Na ninawaambia ukweli, ukiona mtu yeyote yule mwenye alikuwa anazungumza kama vile Askofu Gwajima anavyozungumza, unangojea tu jeshi la polisi, jeshi la polisi. Lakini there is something that I have been thinking. Ukijaribu kusikiliza wanaharakati, and let me say, watu wenye wanazungumza kama Askofu Gwajima, ukiwasikiliza, ninakuwekea hiyo mazungumzo hapa uweze kuyasikiliza. Ukisikiliza vizuri vile wanazungumza, are people ni watu ambao wameamua kile ambacho wanataka kukifanya, na si eti ni mtu anaweza kuwa anahepa hepa hivi, kile chenye anataka kukifanya ako straight na anakuambia iche kifo iche nini, I've tried to do this, I'm doing it and I will do it. Ndio maana unasikia Dr. Askofu Gwajima anasema mimi nimedhamiria kusimama na mwananchi, kuwe nini, nikujiwe, nifanyiwe sijui nini, nife, I'm ready to die kwa sababu ya wananchi. By the way, kusimama kama huku, kuwa na misimamo mikali kama hii is not easy. It is not easy. Sio rahisi. Nawaambia sio rahisi. Because tumemwona saa hii Askofu Gwajima ameshachukuliwa na jeshi la polisi. Angalia Tundu Lissu yuko gerezani.
Mpaka wakati huu bado hajatoka. Kisha na maana ni misimamo mikali kama hii. Na ukijaribu kuangalia vizuri kile kitu ambacho kinaendelea Tanzania, hata wewe Mkenya ambaye unaangalia, usije ukakaa ukadhani haya yote unayoyaona yako tu Tanzania hayawezi yakakufika wewe mahali upo. Na kupatia hiyo mazungumzo yake, ila ningependa kuwakumbusha nyinyi nyote mnaoangalia, hali sio hali, hali sio hali. It is not, yani hatujatulia. Maana ukiangalia kuna maswala ya kidini ambayo yako in between hapa, because ukiwa unasikiliza hapo awali tulisikia ukiwa kinyume na serikali ya Mama Samia Suluhu, na wewe ni askofu, wewe ni pasta, uko na kanisa yako inafungwa na kanisa inafungwa, unaenda. Tuachane na hayo ya Tanzania, rudi Nigeria. Nigeria sasa hivi vile tunazungumza, mpaka Amerika USA imetumana majeshi yao yaende kutathmini ni nini kinachoendelea Nigeria. Maana kama hujui, sasa hivi Nigeria watu wanauawa kuuawa, na wenye wanaua watu hawaui mtu yeyote yule, wanaua yule mtu mwenye ako kwa kanisa. Imagine kuwa kanisa sasa ni shida. Mimi nakuja kukuambia, manake kuna siri hapa ambayo inafanya watu wauawe. Lifaroni kusema eti Mama Samia ni mbaya. There is something which is behind hiki ambacho tunachokiona. Manake saa hii watu wengi wanaona eti ni vita za kisiasa, lakini hiyo kisiasa iko na misingi tofauti inayofanya watu wauawe. Anyway, sina mengi, msikilize kwanza kauli za Askofu Gwajima, alafu nitakuja next nikikuelezea ni nini hicho ambacho kinaendelea. Usiende mbali, subscribe, like hii video, ungojee ya next. But for now, msikilize Askofu Gwajima.
Niwatie moyo ndugu zangu wananchi, Mungu hachelewi. Mungu hachelewi kuitimiza ahadi yake. Utekaji umezidi, maisha ya watu yanaharibika, na Mungu atajibu. Maneno yangu haya ni ya thamani sana, hasa kwa muda ambao nayazungumza. Kwa muda huu hakuna mtu anaweza kuzungumza na yuko nchini. Mimi niko nchini, niko hapa kwenye nchi. Wengine wote wamekimbia. Kwa nini? Na napozungumza wanaanza, hey, jamani Gwajima atakuwepo. Sikiliza niwaambie, Bwana asipoilinda nyumba, wao walindao wakesha bure. Na Bwana asipoujenga mji, wao wanaojenga wafanye kazi bure. Ulinzi una Mungu. Mungu akitaka uishi utaendelea kuwepo, na Mungu akitaka kuondoka utaendelea kuwepo. Kuna siku tutaondoka, mtekaji ataondoka, mimi nitaondoka, mwenye madaraka ataondoka, watoto wetu watabaki vizazi baada ya vizazi. Lazima tuilinde nchi yetu. Mimi nimedhamiria kusimama na wananchi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyechagua kusimama pamoja na wananchi. Narudia tena, I want it to be very clear. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye hakubali utekaji, hakubali uonevu, sikubali ufisadi. Nimedhamiria kusimama na kilio cha wananchi na nitasimama nao mpaka mwisho. Na wanachama wenzangu mnielewe kabisa kwamba nimedhamiria kusimama na wananchi mpaka mwisho, mpaka utekaji uishe. Na tazama kule mbele, asubuhi inakuja, na Mungu wetu ni mwaminifu, atatimiza ahadi zake. Asanteni sana wananchi. Mungu awabariki, Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana. Hivi unafikiri mimi sijui kwamba wenye corona ni ma mastermind, ni matajiri, wana uwezo, wana nguvu, kwamba kuna hatari? Najua hatari ipo, ila hatari iliyopo juu yangu nikiilinganisha na hatari iliyopo kwa taifa lote, maana ni ishu inawezekana ya taifa kutokuwepo au kuwepo, kuwa na watu wenye akili timamu au hapana. Hiyo ishu hata kama ukiriski, una riski ukiwa unajua kwamba inastahili, kwa sababu ni ishu ya taifa. Najua hatari iliyopo, ila mimi sifi.
Umesikia juzi juzi, hey, Gwajima kalazwa, Gwajima kwenye oxygen, Gwajima sifi. Nitakufa muda wangu ukifika, sio kwenye ishu hii. Wale ndugu zangu mnaonisikiza, wala msiwe na wasiwasi. Hapa unayemuona jasusi la mbinguni. Unajua watu wengine wanavyoniona hivi nimevaa, wanaona ka simple fulani. Hey, unacheza. Wiring ya humu ndani ni hatari. Una, yani hapo unapoona huku ndani kuna mwenyewe. Hii nje unayoiona hii ni nyumba, alafu ndani kuna mwenyewe, sio mwenyewe. Alafu mwenyewe wa ndani amefanyiwa wiring. Amesukwa kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa hiyo wewe nifate kama na mimi ninavyomfuata Kristo.